Watazamaji wa TWM Media, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko na RMD Mabrandi.
Safi.
Leo tutaenda kupiga mastori mengi na miamba ambao nimewaona hapa. Ni mara yako ya kwanza kuwaona kwenye TWM Media, lakini ni watu muhimu sana, ni watu ambao ukiwaona tu ni nembo eh? Kwa ukiwaona wanaendana na mambo yao ambao huwa wanayafanya. Kwanza tungependa kuwafahamu kwa majina. Brother, unaitwa nani?
Ya kwa majina anaitwa kama jinsi wanavyonijua Breezy Mnyamwezi. Ya.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Kelly Nice almaarufu kama Jambesi.
Jambesi.
Yes,
Kwanza kabisa tungependa kuelewa na kujua kilichowaleta hapa. Mazingira inaonekana kwamba tupo mpirani na tumepata bahati kubwa sana kuongea na nyinyi. Tungependa kujua kaka Jambese, kipi kilichokuleta na wewe umekuja kwa niaba ya timu gani?
mimi sijaja kwa niaba ya timu na hapana.
Okay.
Ya, ila nimekuja hapa kwa ajili ya watu wangu.
Okay.
Kwa maana wenda labda wanaweza wakahitaji uwepo wangu hapa. Wanione tu.
Okay.
Kwa maana nimewazoesha kuniona kwenye mazingira kama haya, afu niwe nimetupia kisikitenga. Sasa nimekuja tu nomu, lakini kwa ndio watachukulia kibadi sana ni au sio? Kwa hiyo ndivyo nimekuja kwa niaba ya mafansi zangu.
Okay.
Cool, yani hivyo.
Sasa na wewe hapo umekuja kwa nembo gani?
So mimi kama jinsi wanavyonijua mimi ni Mnyamwezi. Ya, kwa mimi kuja tu mpirani waga ni kawaida yangu, sijaja kwa kushabikia Bilombe au Arawali.
Mnyama. Mwanangu, nipe maunyama mwanangu.
Sema tu nimekuja tu kwa kupoteza zangu tu time kifupi. Ya, ila mimi sio shabiki wa hizi timu zinayocheza leo.
Unaonekana
Mara mingi tunaona vijana wengi wanachora tattoo, tunaona vijana wengi wana mambo ya kuchorachora hapa, lakini kuna wa designing wengi ambao wanafanya hiyo kazi, lakini namba moja ni huyu hapa ambaye umemwona. So tungependa kujua mengi kutoka kwake, lini alianza kazi na alianza kujulikana kwa kupitia tattoo za kina nani na nani na nani. Kwanza kabisa tungependa tujue mwanzo wake alivyoanza hii kazi na aligunduaje kwamba yeye ana kazi ya kuchora tattoo. Sasa tungependa kufahamu
Ya, so mimi kama jinsi wanavyonijua watu wengi, si kazi hii sijaianzia hapa. Ya, naweza nikasema nimeanzia toka mwaka wa 2017, yani nilikuwa bado mimi ni mdogo sana.
nyama.
Naweza nikasema kwa njia nyingine mimi nilikuwa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo kazi ya kuchora tattoo mimi nilianza muda sana. Ya, kwa yani mimi ni mchora tattoo mkubwa, alafu mimi ni mchora tattoo maarufu sana. Ya, kwa watu wanaweza wakanichukulia poa kwa kufuatana na mazingira tunayoishi. Kwa ya mimi kwa tattoo mimi sijaianzia hapa, nilianzia muda sana.
ni changamoto gani ambazo huwa unazipitia kwa hawa madada ambao huwa wanachora tattoo? Ni dada gani ambaye alikuja ofisini kwako na ukamchora cha tattoo, mwisho wa siku kuna mambo fulani yakaingiliana, hiyo ikawa ni kama changamoto, na ilikuwaje hadi ukajitoa kwenye huo utata ambao ulitokea kwenye ofisi yako wewe na yule mwanadada?
Lazima tu wakati nachora tattoo mimi changamoto waga ni nyingi sana na waga ni za kawaida sana. Ya, inaweza ikatokea mimi nikamchora mdada tattoo. Ya, na kifupi mimi naweza nikamchora mdada tattoo, yani kila mdada waga anachora mimi tattoo waga anachukulia kama dada yangu kwanza cha kwanza. Yo, ya kwa ndio hivyo. Kwa changamoto yote ile ambayo inaweza ikatokea, inaweza ikawa changamoto ya kawaida, inaweza ikawa changamoto kubwa. Kwa changamoto inaweza ikatokea vipi?
Mwanangu
Naweza nikamchora dada tattoo ya mpenzi wake, ya mwanae au ya best wake au ya nini. Unaona, inaweza ikatokea hata stage ya nini, eh bana kaka nataka nikafute tattoo nini, unaona?
kama gauni.
Na kuna muda mimi naweza nikamwambia bana hiyo haiwezekani, labda kifaa cha kufuta mimi sina.
Gauni kwa nje ya nguo. Kama
Ya, kwa hiyo naweza nikasema changamoto ya kwanza inaweza yani hiyo naweza nikatamka yani ni changamoto ya kwanza yani. Ya.
Kaka, tungependa kujua uligunduaje kwamba wewe una kipaji cha kuwa designer?
unajua kabla hata ya mtu kusema kwamba ajiongelee, lazima ataongelewa kwanza na watu wengine tofauti. Ikaanza kushona mimi nilianza kwenye kupunguzia washikaji ati suruali zao ama nguo zao na sindano tu ya mkono. Ya baada ya kufanya hivyo mbona nikajua kama hapa kuna kitu hivi yani. Sasa niangalie sehemu ya kusema nijiimprove yani. Ndio nikatafuta sehemu. Tafuta sehemu kajifundisha, after hapo nikaelewa namna gani ya kushona, unafanya hivi hivi na hivi.
Baada ya hapo sasa nikawa sasa natumia sasa akili yangu kwa ajili ya kujiongeza kwa kile ambacho nimefundishwa mimi hadi sasa hivi hapa.
Na kwa sasa unaweza ukadesign mtindo wowote ule bila kuangalia nani kafanya nani kafanya, yani kwa kutumia akili yako wewe ukafanya design ya kitu kingine tofauti na watu wanachokielewa.
Ya, ndio kawaida yangu. Wewe nataka nifanye kitu ambacho watu wengine watachukulia nini idea. Ndio hivyo.
Na ni kitu gani ambao ulikifanya kwa jamii yako ama wa mashabiki wako wakaona kwamba da, mbona huyu mwana anajua sana, huyu bwana ameua kwa hiki kimoja? Ilikuwa ni kitu gani hicho hadi ikaleta utata kwenye mitandao ya kijamii hata na maisha tu ya live?
Labda ufuatilie kwa hilo, kwa maana waweza wakaja kuniambia mimi hapana. Mimi nipo huko tu najua nafanya hichi kitu ni kawaida, lakini wenyewe lazima wakichukue kwa uzito zaidi. Kwa maana mwenye kufanya kitu chake waga nakichukulia kwa ukawaida fulani hivi, nafikiri unaelewa kwa hilo.
Yeah.
Ya, ila ni vingi tu vipo mbona.
Na ikitokea unapata mteja na mteja mwenyewe anahitaji kufanya kitu kikubwa, alafu anahitaji kudesign nguo fulani, na hiyo nguo ukimwangalia jinsi alivyo na kitu anachokihitaji ni vitu viwili tofauti, huwa unamshaurije ili atoke kwenye mawazo aliyokuwa nao akaendana na mawazo yako?
Inategemeana kwanza na mteja mwenyewe pia. Kwa maana ukiwa unaongea tu na mteja lazima uelewe kwamba huyu mteja ni mwelewa ama vipi. Kwa hiyo asipokuwa mwelewa lazima nifanyizie kile ambacho anakihitaji, ili anapofika kwenye watu ati lazima apate comment. Sasa zile comment ndio zitamfanya ajue kwamba alichokitaka ni sahihi ama sio sahihi.
Brother, ni sehemu gani huwezi ukachora tatu kwa mwanadamu?
Asa mimi sema wowote mimi nachora mbona. Yaani wowote ile atakayetaka mteja mimi yeye mimi uhakika tu mimi nachora kwa heshima yake.
Je, ushagawahi kupata mteja akakwambia unichore sehemu za siri tatu?
Ya, nishawahi.
Alikuwa wa kike wa kiume?
Alafu tena wa kike.
Na ilikuwaje baada ya kumaliza kuchora tatu hizo sehemu?
Ya, kama jinsi nilivyotangulia mara ya kwanza nilivyokuambia, yani mdada wote nikiwa namchora tattoo sawa, yani waga namchukulia kama sister yangu, yani namtoa, yani huyu mdada anayechora, yani namchora kama yani yeye kama dada yangu tu. Kwa hiyo siwezi nikawa na hisia yoyote ile au vipi au nifanye vipi. Kwa mimi namchora tu, yani namchukulia kama dada yangu tu, mimi namchora tu fresh.
Nina swali moja ya uzushi kati yenu nyinyi wawili. Kwa milioni 2 unapewa, wanakuambia achana na mpenzi wako, au kama una mke achana na mke wako, unakubali unakataa?
Sasa nikubali ili iweje mwanangu? Huwa ni upuuzi, hata hiyo bilioni ngapi no, sio ikachana kitu pendo.
Kwa nini?
Sababu mwenyewe unaelewa hivyo. Nini maana ya kupenda kitu yani? Mwa ukipenda unapenda mara moja. Penda roho kulaga nyama mbichi, si unaelewa hivyo lakini ni hivyo yani.
Na je, ikitokea umemfumania mpenzi wako ama mke wako, umemfumania kabisa, umeona hukuambiwa, unachukua hatua gani?
Hekima inatakiwa hapo. Ila kama nitakuwa na jazba, endapo kama nitakuwa na mtu pembeni pale lazima niangalizie namna gani ya kusema labda nitulize baada ya akili yangu kurudi ama hasira kupungua nini, hapo ndo naangalia kitu gani cha kufikiria cha kufanya dhidi yake.
Ushagawahi kufikiria kumrudilia ex wako?
Vipengele vipo. Labda kipindi nimempea mtihani ili aufaulu akashindwa kufaulu wakati niko naye, baada ya mimi kuachana naye ndo akaja kufaulu. Yategemeana sasa mimi kufikiria kuwa naye tena. Yaani hivyo.
Blaza, milioni 2 iko pale, wamekupatia uachane na mpenzi wako, unafanyaje?
Milioni 2 kuachana na mke wangu au mpenzi wangu? Mke au mpenzi?
Mke au mpenzi?
Ya, inategemeana sana mpenzi mwenyewe au mke mwenyewe. Ila kwa upande wangu mimi kama mimi, akiwa kama ni mwanamke nayempenda mimi, alafu unaona kama huyo mwanamke na hisia naye, milioni 2 hata yani naweza nikasema kama milioni 2 mimi, yani so yani kawaida tu, mimi siwezi nikamtimua au vipi.
Kwa nini?
Ndio maana nilivyotangulia mara kwa nilikutegemea sasa na mwanamke mwenyewe au mpenzi mwenyewe. Ya, kama jinsi ulivyoniambia kwa nini, sawa? Inategemeana hasa. Ya, inategemeana yani. Ya,
Na ikitokea mwanamke akakwambia kuanzia leo sitaki uwe nafika nyumbani kwenu, yani inabidi uachane na familia yenu ili uishi na mimi, unakubali unakataa?
Mwanamke au mpenzi, mke au mpenzi.
Mke au mpenzi?
Hapo sasa ndio nataka nijue mke au mpenzi.
Umeoa?
Ya, mimi nimeoa.
Ah, tunaenda kwa mke. Mke, unajua mapenzi yana nguvu sana. Kuna baadhi ya watu wanaacha familia kwa sababu ya mwanamke, na kuna wengine pia wanasaliti, yani wanakanana kabisa. Je, ikatokea sasa mke wako yule ambaye unaishi naye akakwambia, mama au baba wamenifanyia moja mbili tatu, siwaoni vizuri, kuanzia leo achana nao, na usipoachana nao mi narudi kwangu. Wewe kama mwanaume unachukua hatua gani?
Mke ni kawaida sana. Naweza nikasema mke ni kawaida sana, kama jinsi nilivyotumia nguvu ili yeye anipe nafasi au yeye anipende. Unaona? Yaani mimi natumia nguvu au natumia kitu fulani ili mwanamke anipatie nafasi. Sawa? Sasa kwa wazazi wangu mimi, kwa mimi kifupi siwezi nikapoteza damu yangu blaza. Ya, mimi damu yangu mimi siwezi nikaipoteza. Kwa mwanamke inafikiaga tunaweza tukaachana naye kaolewa na mwanaume mwingine, unaona? Lakini baba siwezi nikamnunua au siwezi nikaomba kwa heshima yake, mzee wewe baba yangu, na kila kitu nitakachokifanya kama kiwe kizuri au kibaya, blaza wewe unanisikiliza sana hivi na hivi. Hiyo haiwezi kawezekana. Lakini babangu mimi najua yani huu hapa mzee wangu mimi, hii hapa dawa, yani damu yangu. Yani brother, huyu mwanamke hata siwezi nikampa nafasi. Yani akinielekeza hivyo, mbona chapu, yani chapu mimi namtimua.
Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga, na nyuma ya kamera niko na Ramdi Mabega.